Lakini your fans na pia Wakenya wengi, jinsi ambavyo walizungumza, walisema ni kwamba picha hiyo haikuwafurahisha na haikuwa na maadili mema.
Kina nani hao?
Maadili.
Fans na Kenyans. So for you, kwako wewe utawaambia nini? Picha ambayo uliweka na Diana
Picha gani?
Maadili.
akiwa kwenye akifanyiwa waxing.
Ah, sasa surely mnataka hadi vitu nafanya na bibi yangu ziwafurahishe? Si ni bibi yangu.
Maadili.
Ni bibi yangu.
Amesema maadili.
You see the problem with me, okay, the difference between me and you is that just that you have not posted the photo, but that's what you do. So,
Waxing ni nini?
Waxing ni nini wa kutengenezwa makucha.
Sasa huku kutengeneza makucha ni shida.
Si uliona Diana vile alikuwa amekaa? So mtu alikuwa anatengeneza makucha.
Kutengeneza mtu makucha, people
Sijui kwa nini watu wanaona vibaya mtu
ni kawaida.
wanafaa kae smart, watu
akifanyiwa wax.
Alafu sijui kwa nini mtu akiangalia bibi yake akitengenezwa ni shida.
Na ni bibi yako. Vitu ni zako.
Kai.
Wewe ndio unaingia huko.
Na
Na mtu anakuchokoza bure.
ni mimi nimeset camera.
Na wewe ndio umejibu.
Na nikaweka timer.
Ona mimi niko na huyo ako na nini ya kufanya hiyo?
Wewe subscribe to OnlyFans na uenjoy.
Eh?
Si ya kufanya makucha ndio waxing hiyo.
Makucha na manini.
Pale Nadia Nail Bar mnafanya?
Haufanyangi hiyo?
Najua tu you're changing the topic.
Hapana, kuuliza si ujinga, unajua?
But msijali watu.
Ati nini?
Mi unajua niliona hiyo kitu ilini mimi my wife alitaka kuenda,
Oh.
Eh.
nikasikia hii hata mimi sikuwa najua hiyo waxing ni nini.
Ni uchungu.
Okay.
Nikasema wacha nikaone. Hivyo tu.
Mbona mnijibu?
So
Ni uchungu. Eh? Bahati sasa atajuaje na hajafanyiwa?
Diana alimwambia.
Ungekuwa na mtu ungejua.
ah? Ni makucha kwa.
Tatizo ni mtu.
Tatizo ni mtu.
Tatizo ni mtu.
Haina mambo.
Waxing.
Unafaa tuende huko tukiwa utengenezwe makucha nikiona. Sio kutengeneza makucha inaitwa waxing.
Mimi naona hiyo hata uite media. Hata media wakuje kufanyiwa waxing. Juu hakuna kitu mbaya na waxing.
Sasa nitengeneze kucha.
Hiyo waxing wanasema kama ni makucha tuone makucha gani.
Ni kucha.
Nilitaka nikienda kumpea gift akuwe ako tu sawa.
Oh.
Oh, so gift hiyo ingine ilikuwa oh. Sasa ndio naelewa gift ni nini. So hii time yote gift number 1, gift number 2, gift number 5, gift number 6, gift number 9 inaishia Eldoret.